Bwana, habari za wakati huu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa habari zetu ama vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavileta hapa ama na kusogezea karibu yako vya Fursa Mia Mia. Kama kawaida yetu, kila tunapata wasaa huwa tunaandaa mada mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ujasiriamali. Hivyo basi na kuomba tu kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ya Fursa Mia Mia ili kila tunapopata habari, tunapopata kuelezea vitu ambavyo kwa namna fulani vinaweza vikatufikisha mbali sana, basi kuwa karibu na mimi, kuwa karibu na channel hii upate kujifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na masuala ya ujasiriamali. Mada yetu ya leo ni kuhusiana na mbinu muhimu ambazo zitakusaidia wewe kuzungumza mbele ya watu bila ya woga. Ukweli usiopingika kuwa robo tatu ya watu wote duniani wanaogopa kuongea mbele za watu, na robo moja tu ya watu ndiyo wanaweza kuongea mbele za watu kwa ufasaha bila matatizo yote, bila woga. Sasa leo tutajifunza mbinu kadha wa kadha ama mbinu 10 zitakazotusaidia sisi kuweza kuzungumza mbele za watu, kusimama imara na kuzungumza na maneno yetu yakawa yanaeleweka mbele ya watu. Lakini si hivyo tu, tunafahamu kwamba tunatakiwa tujiamini, tunatakiwa tujue vitu gani vya msingi ambavyo tunatakiwa kuongea navyo, na ukweli usiopingika katika maisha tuliokuwa nayo hatuwezi kukimbia kuongea mbele za watu. Tutake tusitake, tupende tusipende, tukubali tusikubali, ni lazima siku moja tutaongea mbele za watu kwa mujibu wa fani zetu ambazo tupo nazo. Kama mwalimu, kama mwanafunzi, kama mwanamuziki, kama mwanaburudani, kama mwanataaluma, kama mtu na fani yoyote, ipo siku itakupasa uzungumze mbele za watu. Sasa zingatia mambo haya muhimu ambayo kama utaweza kuyafanyia kazi moja badala ya jingine na mengine ambayo watu wengine pia nao wanaelezea, ukiyafanyia kazi kwa pamoja utaweza kuwa msemaji mzuri mbele za watu. Okay, let's go kuona nafasi ya kwanza inasemaje. Hoja yetu ya kwanza ama mbinu yetu ya kwanza inasema kujiandaa vyema. Ni kitu cha msingi sana ama ni mojawapo ya njia ya kuepuka hofu. Ni mojawapo ya njia muhimu na kubwa na zinafanya kazi ya kuepuka hofu. Ikiwa unataka kuongea mbele za watu, lazima uweze kujiandaa vyema. Kujiandaa kuna namna nyingi sana, ni kufanyia kazi vifaa vyako, kufanyia kazi kitu ambacho unataka kukiwasilisha, kufanyia kazi mavazi yako, kufanyia kazi eneo ambalo utaenda kulizungumza, kufanyia kazi hadhira yako, watu wa aina gani utakutana nao na mada ipi, elimu zao zipoje, taaluma zao zipoje, uwezo wao wa kifedha, uwezo wao wa kufikiri. Ni kujua vitu vingi sana kabla ya kufika katika eneo la tukio. Ukiweza kufanyia kazi vitu vingi sana ambavyo kama hivyo nilivyoviorodhesha hapo awali, vitakusaidia wewe kuweza kujua ni kwa namna gani watu hao uweze kukabiliana nao, kwa namna gani mazingira hayo uweze kujiandaa, kwa namna gani hata hali ya hewa pia ukiweza vizuri kujua hali ya hewa kama ni ya baridi ya joto, pia itakupasa wewe kuweza kujiandaa vizuri katika siku ambayo unaenda kufanyia kazi. Lakini katika kujiandaa pia unatakiwa ujue vifaa, kwa mfano kompyuta uweze kuitumia vizuri, projector uweze kuitumia vizuri, yani vitu vyote ambavyo pale unaweza kuvitumia basi unapaswa kuvifanyia kazi na kuvijua vizuri. Okay, point ya pili nasema ama mbinu yetu ya pili nasema fanyia mazoezi unachotaka kukiwasilisha. Pia hiki ni kitu cha muhimu sana, kupitia mara kwa mara kitu ambacho unataka kuwasilisha. Huwezi kufanya vizuri sana kama utakuwa hujiandai vizuri vitu vyako ambavyo unataka ukawasilishe. Kwa mfano tunaona siku zote kama mwanafunzi anataka kufanya mitihani vizuri na kufaulu, ni lazima aweze kupitia vizuri vitu ambavyo ama kufanya mazoezi, maswali yake, vitabu vyake, notes zake, ili mradi kuweza kufaulu vizuri na kufanya mitihani nje ya chumba cha mtihani ili afanye vizuri. Hata michezo hivyo hivyo, sio kwamba umeambiwa bwana mechi wiki mbili zijazo ukakaa tu unapiga story mtaani. Hapana, ni lazima ufanye mazoezi kwa kina, uweze kujua mbinu mbalimbali za wapinzani wako ili uweze kufanya vizuri siku ya mechi. Hali kadhalika kwenye unapotaka kuwasilisha Mada ni lazima uifanyie kazi, uifanyie mazoezi, uiwasilishe, uifanyie mazoezi mara kwa mara ili uweze kujibu maswali yote yanayohusu wewe, kama upo vizuri, haupo vizuri, upo sahihi, haupo sahihi, wapi unakosea, wapi unapatia, vitu gani urekebishe, vitu gani usirekebishe, ili itakusaidia wewe kukutoa hofu na kuwa mzungumzaji bora mbele za watu. Okay, mbinu yetu ya tatu inasema rekodi na usikilize sauti yako, na hata unaweza kumpelekea mtu mwingine. Unapoamua kuwa msemaji ama unapotaka kuwa msemaji, hii pia ni mbinu moja ambayo inafanya kazi ya kujirekodi na usikilize sauti yako. Kiukweli kuna watu wengi hawapendi sauti zao wakati wakiwa wanaongea, wanahisi sauti zao ni mbaya, nzito, hazipendezi, hazivutii watu. Lakini si kweli, watu sauti yako wanaipenda, na ndio maana kakupa wewe nafasi ya kuja mwaliko kukupa wewe kwenda kuongea mbele za watu. Kama huipendi wewe sauti yako, kuanzia leo ipende sauti yako, ni nzuri, ya muhimu na inafanya kazi. Kikubwa ni wewe mwenyewe kuweza kuitengeza vizuri, kujua namna gani utaongea mbele za watu, utawasilisha vipi mada zako na utaweza kuwa kabili vipi hadhira wako. Sasa katika kurekodi, maana unapofanya mazoezi, unaposoma ama unapozungumza, ni vizuri ukawa una kamera, ukawa una simu, ukawa na kitu chochote ambacho kitakusaidia kurekodi zile sauti. Unaporekodi zile sauti kwa namna moja ama nyingine, itakusaidia kuweza kujua wapi umekosea, wapi ulipatia, sauti yako ipoje, sauti yako inataka iweje, inataka ipunguzwe nini, iongezeke nini. Na hali kadhalika unaweza ukampelekea mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye anaweza kukwambia, kamkubwa hapo umepatia, kamkubwa hapo umekosea, kamkubwa hapa rekebisha hiki, kamkubwa hapa toa kitu fulani. Ile ni voice flow. Ukiweza kuwa na mtiririko mzuri wa mada yako, material yako, vitu ambavyo unataka ukaviseme mbele ya watu, vitakusaidia kwa asilimia kubwa kuondokana na woga, kuondokana na hofu kwa kuzungumza mbele za watu, kwa sababu utakuwa unajua vitu gani vya umuhimu nikavizungumze, makosa gani niliyafanya mwanzo, sasa niyarekebishe. Okay, hoja yetu ya nne ni kufanyia kazi upumuaji wako. Kikweli pia hii ni hoja ya msingi ambao kuna baadhi ya watu wanaweza kuona mbinu hii haifanyi kazi, lakini ukweli usiopingika ni mbinu ya msingi na inafanya kazi. Unapoamua kuongea mbele za watu, unatakiwa ufanye mazoezi ya pumzi, ya upumuaji. Kuna muda unaweza kuona moyo unaenda upesi upesi, wewe unatakiwa ufanye yaani unatakiwa upe mwili mapumziko ya lazima, ama unatakiwa upe moyo mapumziko ya lazima, kwamba kukataa kwenda mapigo ya moyo ya upesi upesi na yaende mapigo ya moyo ya saizi. Kufanya huku kutakusaidia wewe kuweza kuwa stable, kuwa imara wakati unapowasilisha mada yako. Ukiwa unafanya mazoezi, si upumuaji tu, lakini pia unatakiwa ufanye mazoezi madogo ya push up, ya mbio kidogo, ya kutoa sauti, kwa kasi, kuruka. Haya yanarekebisha mwili kuwa katika hali nzuri na upumuaji unakuwa upo katika hali yake ya kawaida. Pia ni kitu cha muhimu sana kufanyia kazi upumuaji wako ambao utakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kuongea kwa pumzi za nzuri zaidi bila ya kukwama sauti yako, bila ya kupotea sauti yako. Hii yote itatokana na upumuaji wako jinsi ambao ulivyoutengeza. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Fursa Mia Mia, hii ni fursa muhimu na jambo jema kwa mtu yote ambaye anataka kuzungumza mbele za watu, ni kufanyia kazi upumuaji wake. Lakini namba 5 ni kuwasilisha mada yako mbele ya watu ama mbele ya mtu mwingine. Okay, mbinu yetu ya 5 ni kuwasilisha mada mbele ya mtu mwingine. Mada yako unataka uiwasilishe mbele za watu wengine ili wao watakukosoa. Kuwasilisha hapa maana yake ni nini? Kuna watu wanakuwa anarekodi kwa kusoma. Sasa hapa tofauti ya kurekodi na usikilize sauti yako, hapo unatakiwa uwasilishe mada kwa watu wengine. Kwa mfano umepewa mwaliko wa kwenda kuzungumza na watu zaidi ya 50, 100. Wewe weka watu wako 5, 10, afu jaribu kuongea nao ile mada ambayo unataka ukawasilishe. Ukiwasilisha kwao vizuri, pale pale utajiona kama unatetemeka ama hautetemeki, kama utajiona maneno yanagongana, hayagongani, kama utaona kwamba pointi zako unazozungumza zipo sahihi au hazipo sahihi. Hapo hapo ndipo utaweza kupata majibu ya msingi ambayo yatakusaidia wewe kuweza kujua umakini, wapi unaongea, wapi unakosea, Wapi unatakiwa upatie, wapi unatakiwa urekebishe na wapi unatakiwa ukosolewe. Watu wanapoona unapowasilisha mbele za watu, itakuwa ni rahisi sana watu kusoma mapungufu yako na uhodari wako na wapi wa kushauri urekebishe, upunguze ili mambo yaende vizuri. Okay, hoja yetu ya sita ni kuwasilisha mada unayoipenda. Penda unachokiwasilisha. Jamani, siku zote watu wanasema pesa inafuata wale ambao inawapenda. Manake yani pesa inapenda kufuatwa na watu ambao wanaipenda pesa. Manake if you love your idea, if you love your work, also the man will love you. Manake kama unapenda kazi zako, kama unapenda unachokifanya, na pesa inakupenda wewe kwa vile unachokifanya ili utafute ile pesa. Sasa kuanzia leo tunatakiwa tutambue kwamba unapopenda kufanya jambo lako, basi asilimia kubwa kuna uwezekano mkubwa wa kufanikiwa na kuweza kupata pesa. Lakini unapofanya kitu ambacho haukipendi, si mara nyingi kupata amani ya moyo, si mara nyingi kupata uhuru wa fedha. Fedha inapenda watu ambao inawapenda, ama fedha inapenda watu ambao wanapenda vitu ambavyo wanavifanya ili viwatengezee kipato. Sasa hapa katika kuwasilisha mada, lazima uchague mada ambayo unaiweza. Kama wewe mwalimu, ni vyema kama umealikwa shule, ni vyema kuchagua mada ya kielimu ambayo ipo katika uwanja wako. Kama wewe mtu wa utalii, umealikwa sehemu za utalii, mahoteli, ni vyema ukazungumzia mada ambayo ipo katika uwanja wako. Kama wewe mtu wa media, halikadhalika kazungumzia vitu vinavyohusiana na habari. Kama wewe mtu wa sheria, ni bora ukazungumzia vitu vya sheria kama umealikwa kwa wanafunzi, umealikwa chuo kikuu, ili uweze kumaster, uweze kuzoea, uweze kuwa mzuri wakati wa kuwasilisha mada yako. Penda siku zote unachokipenda, penda unachokiwasilisha ili uweze kuweza kuondosha hofu ya wakati unapozungumza mbele za watu. Inatokea sana watu wanaenda kuwasilisha vitu ambao hawavijui. Asilimia kubwa utapata hofu kubwa kwa sababu si vitu ambavyo unawasilisha havipo katika uwanja wako, havipo katika fani yako, havipo katika taaluma yako, huna uzoefu navyo. Sasa kuanzia leo, watu wote ambao wanataka kuzungumza mbele za watu kwa ufasaha ni lazima wachague vitu ambavyo wanavipenda ili kuondosha hofu. Lakini kitu kingine ni kujifunza misamiati mingi. Ili uweze kuzungumza vizuri ni lazima ujue vyema lugha husika ambayo unatakiwa ukaiwasilishe siku hiyo. Kuwa na misamiati mingi na kuwa na maneno mengi kutakusaidia wewe kuondosha hofu kwa 80% kwa sababu hautosoma neno kwa neno ama hautokariri neno kwa neno, bali unaweza ukaongea mada yako unayowasilisha kwa kuzingatia pointi ambazo ulizokuwa nazo bila kuzingatia maneno kwa neno ambalo limeandikwa katika risala yako ama hotuba yako ambayo unataka kuwasilishe. Sasa kujua maneno mengi kutakusaidia wewe kuondokana na hofu, kwa sababu unapokuwa maneno moja na jingine lipo. Lakini unaposhindwa kuwa na maneno mengi itakusababisha ukariri maneno hayo ama misamiati ama sentence ambao mwisho wa siku ukisahau inaweza kukutengenezea hofu mbele za watu. Okay, lakini kitu kingine ama mbinu nyingine ya nane ni kurelax na usiogope jinsi wasikilizaji wako watakavyokuchukulia. Hiki pia ni kitu muhimu sana. Baadhi ya watu wamekuwa wanaogopa watu ambao wapo pale. Sasa kuanzia leo nakuomba kwanza urelax, usiogope unapopewa mwaliko, zingatia kama ni vitu vya kawaida, usiogope ingawa tunatofautiana makuzi, tunatofautiana malezi, tunatofautiana elimu, vipato. Kila kimoja kinategemea kumjenga mtu kuwa na uimara, kuwa na kujiamini wakati wa kuongea, wakati wa kuwasilisha kitu mbele ya watu. Inategemea malezi ya mtu, inategemea shule alizosoma, inategemea elimu yake, inategemea kipato chake, na mwisho inategemea maono yake yeye mwenyewe yupoje na mitazamo yake. Ukiweza kuvichanganisha hivi vyote kwa pamoja ama kutumia moja katika hivi vitu ambavyo nilivyokuambia, vitakusaidia kwa asilimia kubwa kuondoka na hofu wakati unapowasilisha mada yako mbele za watu. Sasa mada yetu, sasa mbinu yetu inasema relax, unatakiwa uvute pumzi, ukae umakini, uwe standard, uwe unavutia, uwe smart ili uweze kuondosha hofu kwanza. Unapokuwa smart ni njia moja ama mbinu moja ya kuondosha hofu. Lakini kitu kingine kinasema Usiogope jinsi wasikilizaji wako watavyokuchukulia. Maanake kweli tukubali, nobody perfect. Kuna baadhi ya muda utakosea, kuna baadhi ya muda utapatia. Sasa kukosea kwako ndio kujifunza, maanake hatuwezi kujenga bila kubomoa. Lazima tubomoe ndipo tujenge. Sasa tunapotaka kuwa na mambo makubwa, pia kukosea kuna kuwepo, tunaweza tukakosea, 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 lakini ndio njia ambazo za kujifunza na kuwa mzungumzaji mzuri mbele ya watu. Sasa ni kitu cha msingi ni kutozingatia watu watakuambia nini, watu watazungumza mambo gani wakati wa kuwasilisha wewe, watu watakuwa wanakuchukulia vipi, ili mradi unazungumza vitu vya msingi, unaonekana upo vizuri, unaorodhesha mambo yako kwa mlolongo mzuri ili kufikia malengo kwa watu ambayo yatasaidia wewe kuweza kuwasilisha vizuri mada yako. Lakini hoja yetu ya tisa ni usiongee. Hoja yetu ya tisa, lakini hoja yetu ya tisa ni usiongee haraka haraka. Jamani, unajua kama umepewa dakika 30, ni busara ukiongea katika dakika 29 ukawa umemaliza 28. Lakini si umepewa dakika 30 unaongea dakika 2 5, jamani nimemaliza. Manake usifanye hivyo, na hivyo utaweza kumaliza upesi kwa kuwa unaongea haraka haraka. Ukiwa unaongea haraka haraka utasababisha kukosea, kutasababisha kuruka baadhi ya sentence, kutasababisha kutengeza hofu kubwa ambayo itapelekea kushindwa vizuri kuongea mbele ya hadhira. Sasa ni muhimu kuongea haraka. Sasa si muhimu na si busara kuongea haraka haraka, kwani kutakufanya uishiwe na pumzi mapema, uishiwe na maneno mapema, uweze kupaniki, hali ambayo itapelekea ufadhaike na itasababisha kuonekana vitu ulivyowasilisha havikuwa vizuri. Sasa unatakiwa utambue kwamba ni muhimu kufanya kuongea kwa utaratibu, kuongea kwa kurelax, kuongea kwa utaratibu ambao utakusababisha wewe kuwasilisha mada yako vizuri na watu watapenda kukusikiliza vile unavyosikiliza. Tofauti na ukiwa unaongea haraka haraka, watu unaweza ukawaboa, watu ukawachokesha na wasikusikilize. Sasa hapa ni muhimu sana kuzingatia kwamba hautakiwi uongee upesi upesi. Unatakiwa uongee punch to punch, punch to punch ili kuweza kuwa mwasilishaji mzuri. Lakini kitu cha mwisho na cha kumi, ama mbinu yetu ya mwisho na ya kumi inasema lakini mbinu yetu ya mwisho na ya kumi inasema kuwa na maji karibu. Bwana, hiki watu wanakidharau sana, lakini kitu cha umuhimu sana kuwa na maji karibu. Umeona mimi nimetumia almost dakika 20 kuwasilisha hizi mbinu 10 za kuongea mbele za watu na kuondosha hofu kabisa. Kwanza leo tunatakiwa tuseme hofu marufuku, hofu hatuitaki. Kama tumeamua kuwa wasemaji bora ma MC, ni lazima tuondoshe hofu, tuongee kwa uweledi, tuongee kwa ufanisi, tuongee kwa kujiamini. Sasa hatuwezi kufanya vitu vyote kama tutakiwa tumekosa kuwa na kinywaji kinachoitwa maji. Maji ni muhimu sana na maji ni sana na inapendeza ukiwa umeweka kwenye glass, usiweke kwenye chupa, kunywa itakusumbua. Weka kwenye glass, unakunywa kifundo kidogo ili kulainisha hii koo. Mara nyingi kama hapa unaongea unakuta koo inakuwa inakauka na saa nyingine inaweza kwa sauti ikakubana. Sasa unapokunywa maji italainisha koo, lakini maji yataenda kutengeza mfumo wa mwili. Unapozungumza unatumia energy, unatumia nguvu, kwa hiyo mwili unakuwa una hot. Kwa hiyo inaweza kusababisha wewe ukawa umeroa jasho, ama inaweza kusababisha wewe ukawa moyo wako unaenda upesi upesi. Sasa unapokunywa maji unapoza injini, unapoza mwili na mwili unaanza kutembea katika hali yake ya kawaida ambayo itakusababisha wewe kuendelea kujiamini, kuendelea kutengeza hoja zinazoeleweka mbele ya watu. Sasa maji ni muhimu sana, lakini kwa vinywaji hapa hatupendezi unywe pombe, unaweza ukafanya vituko mbele za watu. Hatushauri unywe kahawa, itakutengenezea joto sana. Hatushauri unywe vitu vyote ambavyo vinaweza vikakusababisha. Hata maji pia hatushauri unywe maji mengi. Unapokunywa maji mengi utasababisha uanze kwenda chooni au ubanwe na mkojo sana, ambao mwisho wa siku hautoweza kuwasilisha mada yako vizuri. Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, tulikuwa tunazungumzia mbinu 10 za kusababisha watu kuweza kuongea vizuri mbele za watu na kuondokana na hoga na woga kabisa. Bwana, hizi ni mbinu 10 ambazo tumezijadili hapa mimi na wewe katika channel yetu ya Fursa Mia Mia, ambazo zinataka kuanzia leo tusiwe tuna hofu, tusiwe tuna oga, tusiwe tuna changamoto zozote tunapopewa mialiko ama tunapostukizwa kuongea mbele za watu. Hizi ni baadhi ya mbinu tu unaweza kuzitumia wewe ndugu yangu na mimi pamoja, ili kuweza kuwa ma MC bora hapa duniani ama kuwa wazungumzaji wazuri wa kuwasilisha mada mbalimbali zinazohusiana katika jamii yetu. Kwa ufupi, acha nikutajie vitu ambavyo mbinu hizi ambazo tulizisema hapo awali. Tulisema kujiandaa vyema ya kwanza, ya pili kufanyia mazoezi unachotaka kuwasilisha, ya tatu kurekodi na usikilize sauti yako na hata kumpelekea mtu mwingine, lakini ya nne fanyia kazi upumuaji wako, yani breathing, na mazoezi ya mepesi mepesi. Lakini si hivyo tu, hoja ya ama mbinu yetu ya tano ilikuwa inasema wasilisha mada yako mbele ya mtu mwingine, lakini ya saba inakuambia wasilisha mada unayoipenda, penda unachokiwasilisha. Lakini mbinu yetu nyingine ni ujifunze misamiati mingi. Lakini mbinu nyingine ya nane inasema relax na usiogope jinsi wasikilizaji wako watavyokuchukulia. Lakini mbinu yetu ya tisa ni usiongee haraka haraka, na mbinu yetu ya 10 ni kuwa na maji karibu. Okay, hizi ni mbinu 10 madhubuti za kuweza kukufanya wewe kuwa mzungumzaji mzuri mbele ya watu na kuondokana na woga. Kama ilivyokuwa hapo ada, jina langu ni Salum Simba na kusihi share, like na comment channel yetu ya Fursa Mia Mia. Bye, alamsik. I love you all.